Mnataka kutusaidia, saidieni hawa.
If you are willing to help him, please help the people here.
We want to do 3 projects.
Wanataka kufanya mitindo mitatu.
Mnanisikiliza? Na hivi ndio nitafanya. Juzi, I think I'm the first pastor kufungua akaunti yake. Sijui kama mliona hiyo. I opened my accounts.
Anadhani yeye ndiye mchungaji wa kwanza kufungua accounts zake.
Sina siri. Na ninge challenge presidents, ministers, fungueni account zenyu kama hamuna siri.
Anataka kuambia president, rais, kila mtu afungue accounts zake za benki.
Lakini ile ukora inaendelea Kenya. Hebu mnisikilize, mtakumbuka haya maneno. Hiyo ukora imekwisha. Iko rais anakuja.
The things that are going on,
Maneno Kenya itatengenezwa.
a president is coming.
Waizi wote watafungwa. Mimi nawaambia, mkumbuke haya maneno.
A president is coming that no corrupt men will remain.
Mungu ndio anatengeneza watu.
For the Lord makes men.
We can't go on like this in Kenya.
Hatuwezi endelea hivi Kenya.
11 billion imepotea. 20 billion imepotea. Nyinyi mnajua bilioni ni nini nyinyi?
11 billion lost, 20 billion lost.
Mnajua what is 1 billion?
Je, mnaelewa billion ni nini?
A president is coming that will arrest former presidents. Hebu msikilize.
Rais anakuja ambaye atawashika president waliopita.
Huyo rais anakuja.
Rais yuaja.
Mtu yeyote ameiba shamba ya Wakenya, mtairudisha.
Everyone who has stolen land for Kenyans, they are going to refund.
Hatuwezi kushinda hivi. Huyo rais anakuja. Na najua mnacheka huko nyuma.
A president is coming.
Ah, kaka anatuambia hatuna shida.
A president is coming.
Nimezoea kuchekwa na kila wakati nachekwa na proof point. Mimi ndio wa mwisho kucheka na kuambia ukweli.
He's used to that route. Many times he's the last one to laugh.
Na sicheki juu yangu sababu ya Yesu Kristo.
He don't laugh because of himself, but the Lord makes him laugh.
Wajinga ni wale wanamkataa. The Bible says a fool says in his heart. Mjinga anasema kwa roho yake hakuna we mjinga tayari.
Hakuna Mungu.
Lakini mwerevu
You are a fool if you don't want Christ.
ni yule anaamini Yesu na anaamini Mungu yuko na anatengeneza watu wake.
A wise accept Jesus Christ and believes that he's there.
Nitasema the last thing.
He's anasema cha mwisho
Hapa bunge, I'm the official pastor bunge la wananchi.
here in parliament.
Mimi nitakuja hapa.
Yeye ndiye mchungaji wa hapa bunge la wananchi.
Nitakuwa nakuja hapa
He will be coming here
sababu nimeangalia nikaona hata nilete pikipiki tofauti yangu na wengine ni gani?
because he has checked and thought even if he brings a motorbike, there is no difference.
But if we can, tunaweza kuunganisha kama milioni 10 ama milioni 5. Nyinyi hamjui nini nawaambia.
He has checked and said if we bring 5 million, 10 million all together,
Mumezoea waongo tu. Na sipeani kama ile naona mlipewa sijui 1 million mnanyongana hapa. Sasa 1 million na ni sijui ni ukweli ama ni uongo.
he's not willing to give you 1 million to
Kama unataka kusaidia watu, saidia watu kwa ile njia inafaa.
If you are willing to help people, help people in the right way.
Sasa ukileta milioni 1 upee mtu, si watapigana? Tumia akili.
Use your brain.
If you want to help people, do a project.
Kama unataka kusaidia watu, leta mradi.
Otherwise wewe ni mko. Unataka tu watu wapigane. Ukipea mtu milioni, una expect hao watu wote wataipata aje?
You just want people to fight. If you give one person 1 million, how do you expect all of them to share?
Si ni vita unaanzisha?
You're starting a fight.
Mimi sijakuja vita. Na hebu niwaambie, hebu mnanisikiliza?
He's not here for a fight.
Mimi sitapeana pesa ati ndio munisikie, msinisikie.
He's not going to give money so that you can hear him.
Mimi sio wale watu ati tukimaliza hapa tunakupea 50 bob. Sasa hiyo 50 bob imekusaidia nini? Umeenda choo. Si utaenda choo na ishe.
Will 50 bob help you?
Mimi naongea kuhusu miradi ambayo itasaidia watu.
He's talking about a project that will help people.
I have been in different nations. Nimeona na macho yangu. Najua kile nasema.
Amekuwa katika nchi kadha wa kadha na anajua anachosema. He knows what he's saying.
Na wakati nilikuwa nahubiri this 31st last year, tarehe 31st, nilitoka kwa huduma ili nikuje kwenyu hapa chini niwahudumie.
31st December, he left his ministry so that he can come here for Kenyans.
Kama utanisikia, utanisikia. Ukiona ni ujinga tunafanya, sawa.
If you hear him, please hear him. If not, it's okay.
Hebu niulize, hawa kidogo nimechukua, nimeonesha kile nasema ama sijaonesha?
The little that he has, has he shown results?
Nyinyi ni Wakikuyu? Nyinyi ni Wakikuyu? Nyinyi ni Wakamba?
Are you Kambas? Are you Kikuyus?
Hapa mko, najua kabila ziko, lakini ile kabila iko hapa yenye sasa inanisikiliza ni gani?
Which tribe is here?
Wajaluo na Walu? Mimi sijui hivyo, mimi ni mjinga, sijui hivyo.
Is he not aware of that?
Si unaona ni vita tunajitakianga tu.
Only that we look for fights.
Msiongee vitu ya ukabila, hakuna mahali inatupeleka.
Don't talk tribal matters. They are not going to take us anywhere.
Young people, najua wakati inafika na ninyi mnanunuliwa. Wewe nunuliwa tu.
He knows that a time is coming and you'll be bought.
Nunuliwa na hiyo 200 yako, endelea kununuliwa. Siku moja utapata mtu mbaya, hiyo ndio itakuwa mwisho yako ya kuishi.
Just agree 200. One time you will find a bad person and that will be your end.
Hatuwezi jaribu kuko.